Kando na hayo ni kuwa kina mama kadhaa walikaribisha sikukuu ya Krismasi kwa furaha zaidi baada ya kujifungua katika hospitali ya Pumwani jijini Nairobi. Akina mama hao wachanga walisema kwamba watoto hao wamekuja kwa wakati bora zaidi, siku ambayo Wakristo wanakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Katika hospitali ya Pumwani jijini Nairobi, huku kukiwa na furaha msimu huu wa sherehe, akina mama kadhaa walijifungua siku ya Krismasi katika hospitali hii. Mary Wamboi alijifungua mtoto wake wa kwanza, mtoto wa kiume Denzel, saa 6:04 usiku. Anaelezea wakati huo kuwa mwema.
I feel proud kwa kwanza nilipata hiyo 25th. Nilikuwa overwhelmed hata kama nilikuwa nimechoka choka. Mtoto anaitwa Denzel Muniu.
Esther Wanjiku katika chumba kingine hakuweza kuficha furaha yake. Kwake mtoto huyo kwa jina Rosemary alikuja kwa wakati mwema zaidi.
I gave birth at Pumwani Hospital on the 25th, of which it's a privilege to me to give birth on such a date because it's like a lucky day for me. I gave birth at exactly 12:10. My baby's name is Rosemary and I'm happy to have her in my life.
Kuna zile ishara ambazo tulikuwa tunasema danger signs.
Kulingana na muuguzi mkuu katika kitengo cha watoto wanaozaliwa, Nesi Nyakina Orina, alisema wanawake hao walijifungua bila matatizo na kina mama hao na watoto wote wako salama.
One, the first one delivered at 12:04, a baby boy. The second one delivered at 12:10 a.m., a baby girl. Then the other one delivered at 12:37 a.m., a baby boy. Yeah, and they are well with their babies in the postnatal ward.
We celebrate each one of them. Not everyone, of course, could have delivered at that particular time. And I'm happy that all our babies today who have been reviewed, who are delivered overnight, and their mothers all are stable and are going home today.
Furaha hiyo pia ilitanda katika hospitali ya matibabu maalum ya Kakamega baada ya watoto 12 kuzaliwa siku ya Krismasi.
Nashukuru Mungu kwa kunipa mtoto kijana ambaye nilimpata saa 6 usiku, ambaye anaitwa Emmanuel kwa sasa. Ameniongezea kwa wasichana wawili ambao nimekuwa nao. Wacha nimshukuru, niko na furaha kubwa.
Currently in the facility we have had 12 mothers who have delivered. 3 of them delivered at midnight. That is 1 boy and 2 girls were delivered at midnight ya kuamkia Christmas. So we are still getting patients who are still, we still have around 8 of them are waiting to deliver today.
Mwakilishi wa wanawake katika eneo hilo Elsie Muhanda aliwatembelea kina mama hao na kuwapa zawadi.
Hapa Kakamega Hospital tuna furaha kwa maana tumepata watoto 12 na ndani tumepata pia mapacha. Kwa hivyo ni furaha sana, na ndio nimekuja nikawatembelea na mazawadi kidogo kidogo ya Christmas.
Jacqueline Macharia, Darubini.